Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa unazungumzia hawa ni wale mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC msimu uliopita. Pia unafahamu kwamba wana rekodi ambao wanashikilia sasa hivi barani Afrika, klabu unbeaten, hawajapoteza mchezo mpaka sasa ni mchezo wa 45 na wameweza kufanya hivyo mpaka hivi sasa wakishikilia rekodi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Pia wanafahamu kwamba mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huo utakwenda kupigwa kule Kaitaba mkoani Kagera kule kwenyewe kabisa ambako ni maskani ya Kagera Sugar. Sasa ukiachana hivyo, taarifa kubwa ni kuhusiana na kile ambacho Yanga waliweza kukifanya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia kuna ile mchezo wa playoff ambao waliweza kucheza dhidi ya Club Africain kutoka kule nchini Tunisia. Unafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapigania nafasi hiyo, na hatimaye kwa siku ya jana uliweza kushuhudia mtanange mgumu, mtanange wa kiume nyumbani kwao kule kule, Waarabu wakalazimishwa, wanaambiwa kwamba Waarabu wakaloa jasho tepetepe kabisa, huku ukiweza kushuhudia ufundi mkubwa kabisa wa wachezaji wa klabu ya Yanga na Yanga kufanikiwa kuweza kufuzu kwenye michuano hiyo hatua ya makundi. Ndio habari ya mjini sasa hivi kwa upande wa Yanga, wakisubiri kuweza kuona watapangwa na kundi gani, lakini mwenyewe Yanga anakuambia kwamba anaua mtu yoyote kwao, nyumbani kwao, wapi, anapiga tu. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na ubora wa kocha Nasreddine Nabi Le Professor, moja kati ya watu makini sana ambao wameweza kuifanya Yanga kuweza kufikia hapo. Ukiachana ule udhamini mkubwa kabisa wa GSM ambao ameweza kuwekeza ndani ya Yanga, hawezi kuacha kutaja mchango mkubwa wa kocha Nasreddine Nabi ndani ya kiwanja, yani kuzungumzia kuweza kukifanya kikosi kiwe bora zaidi. Sasa kuna taarifa ya kwamba huenda kocha Nasreddine Nabi akaongezewa dau juu zaidi, na kwa sababu ya kile ambacho anaendelea kukifanya. Unafahamu kwamba Nabi amekuwa akifuatiliwa na vilabu vingi sana barani Afrika kutokana na kile ambacho anachokifanya. Ukiachana hapa nyumbani Tanzania, vilabu ambavyo vinamtaka, hata huko nje kuna vilabu ambavyo vimeonyesha nia ya wazi kuweza kutaka huduma ya kocha huyo. Kumbuka kocha Nasreddine Nabi mapema mwanzoni mwa msimu huu aliweza kusaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya Young African kwa muda wa miaka miwili, na Yanga wenyewe wanakuambia kwamba hawafikirii na hawana mpango wa kuweza kumwachia kocha wao hata kama kitatokea nini, wao wanaendelea kumshikilia kwa sababu wanasema kwamba wana mipango ya muda mrefu na kocha wao, na hilo liliweza kutabainishwa na rais wa klabu ya Young African Bwana Engineer Hersi mapema kabisa mwa msimu alipoweza kumsainisha mkataba huu, alisema kwamba Nabi sio sehemu ya kocha ambaye anaweza kuondoka muda wowote. Nabi ni mpango wa muda mrefu, na ndio maana tumezidi kumpatia mkataba mzuri na wenye hadhi. Kumbuka moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa kiweza kumendea saini ya kocha Nabi ni kama klabu ya Raja Casablanca kutoka kule Morocco. Pia sasa hivi kuna klabu nyingine imeweza kujitokeza, wanataka huduma yake, si wengine bali ni St George. Unafahamu kwamba St George na wenyewe waliweza kuwa sehemu ya timu ambayo iliwahi kuja hapa Tanzania, na unaambiwa kwamba ndio wamekuwa wakiendelea kuweza kumfukuzia kocha huyo. Kumbuka Nabi yeye mwenyewe kauli yake anasema kwamba Yanga ni sehemu salama kabisa na anatamani kuweza kuandika rekodi akiwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona Nabi ambaye bado ana mpango kabisa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha mabingwa wao. Wananchi wenyewe wanakuambia kwamba Nabi ndio kocha wao pendwa kabisa, hawana uhitaji wa kuweza kuleta kocha mwingine. Kumbuka lakini hapa Yanga alivyoweza kutoa sare ya 0-0, maneno yalikuwa ni mengi, hatumtaki kocha aondoke, mipango ni ile ile. Lakini sasa hivi baada ya kuweza kushinda, wale mashabiki wamegeuka sasa hivi wanakuambia kwamba Nabi apewe mingine mitano, wakimaanisha kwamba aongezewe mkataba. Tusubiri nini ambacho kinakwenda kujiri katika nyanja za kimichezo.